Habari za wakati huu mtazamaji wa Alama Online TV, karibu sana kwenye kipindi nambari 1 kwa habari za michezo na uchambuzi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa King Cheve, mfalme wa Kabumbu, ndiye ambaye nimekuwa hapa kwa ajili ya kuongoza kwenye kipindi cha Mkeka Sport ambacho kinakujuza habari nyingi za kimichezo na zile ambazo zimejili kwenye viunga mbalimbali vya kimichezo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe Alama Online TV ili wa kwanza kuweza kupata taarifa zote ambazo zinaruka kutoka hapa Alama Online TV. Na siku ya leo kwenye Mkeka Sport, kwenye meza yetu ya michezo, machache kati ya mengi ambayo tumeweza kuandalia ni pamoja na sakata la Fred Koublan na Simba Sports Club kuelekea klabu ya USM Alger nchini Algeria, akimpisha Leonel Ateba, mshambuliaji mpya wa Simba Sports Club. Sakata hili litazungumzwa kwa uzuri kweli kweli hapa kwenye Mkeka Sport, lakini tutakwenda kugusia ratiba za mzunguko wa pili na mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, sambamba na sakata la wananchi Young Africa dhidi ya mchezaji wao wa zamani Augustine Okrah. Sakata hili tutalizungumza kwa uzuri kweli kweli hapa ndani ya Mkeka Sport, na tutaenda moja kwa moja kwenye anga la kimataifa, habari za kimichezo kimataifa, ambako tetesi za usajili pamoja na ligi mbalimbali zimeendelea kutimua vumbi, huku mbilinge mbilinge za wafungaji zikiendelea kushika kasi na hatma kweli kweli hapa ndani ya Mkeka Sport na kujuza yote. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutakuwa ni wakati na wasaa mzuri wa kuweza kuzungumza habari za kimichezo. Mtazamaji wa Alama Online TV, tumerejea kwa kuanza kuzihesabu habari za kimichezo kitaifa ndani ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana Mkeka Sport, na tunaanza na habari yetu ya kwanza hii leo ambayo inamhusu mshambuliaji funga funga wa kikosi cha wana Lunyas Simba Sports Club, si mwingine ni Fred Koublan ambaye yeye tayari rasmi ameweza kupelekwa ama kuuzwa katika klabu ya USM Alger inayoshiriki ligi kuu Algeria, na hii ni mara baada ya kuweza kumpisha mshambuliaji mpya wa Simba Sports Club Leonel Christian Ateba. Na biashara hii imefanyika kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kumbuka sheria za ligi kuu soka Tanzania bara na hadhi za wachezaji zinaruhusu klabu ya Tanzania inayoshiriki ligi kuu Tanzania kuweza kusajili wachezaji 12 wa kigeni. Hivyo Simba walikuwa na wachezaji 13, ikawa lazimu kuweza kumtoa mmoja kafara ili mwanaharamu aweze kupita. Na Fred Koublan katika nafasi hiyo basi ameweza kuondolewa kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwa msimu wa 2024 2025. Leonel Christian Ateba alitokea kwenye klabu ya USM Alger ya nchini Algeria, na ndiko ambako Fred Koublan pia ameweza kwenda kuitumikia klabu hiyo. Na USM Alger waliweza kumsajili Fred Koublan mara baada ya kuweza kumuuza Leonel Ateba Christian kwa kikosi cha wanamsimbazi Simba Sports Club. Hivyo rasmi Ahmed Ally ameweza kuthibitisha kuto kuwepo kwa Fred Koublan kwenye kikosi cha Simba Sports Club msimu wa 2024 2025 na kukiri kuwa wamefanya biashara na USM Alger kumuuza Fred Koublan funga funga ambaye rasmi ameanza kibarua chake huko USM Alger siku hii ya leo. Na hiyo ni habari ya kwanza ndani ya Mkeka Sport siku ya leo, ambayo naendelea kukujuza mambo kadha wa kadha yanaendelea kujiri kwenye habari za kimichezo kitaifa ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini tunaelekea kwenye soka la wanawake ambako katika Afrika Mashariki ya Kati mashindano ya CECAFA Women Champions League Qualifiers, kwa maana kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika yameendelea kutimua vumbi na kusakata kabumbu kwelikweli, ambako Simba Queens siku jana waliweza kushuka dimbani kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kufuzu hatua inayofuata ya kombe la wanawake la mabingwa barani Afrika, ambapo Simba Queens kutoka nchini Tanzania, mabingwa hawa wa Serengeti Premier League, waliweza kuibuka na ushindi wa goli 5-0 dhidi ya klabu ya Fad Djibouti katika kutafuta tiketi ya kufuzu mashindano ya kombe la wanawake la mabingwa barani Afrika. Lakini tunasogea moja kwa moja kwa wananchi Young Africans mitaa ya Jangwani, ambako mambo yameendelea kuwa si mambo kweli kweli baada ya masakata mengi ya wachezaji kuhusiana na mikataba na mishahara. Buka hili tena la Augustine Okrah, mchezaji wa zamani wa Bana Lunyas na Bechem United ambaye aliweza kutumikia Simba Sports Club akaelekea tena kwenye klabu yake ya zamani ya Bechem United ya nchini Ghana, akarejea tena na kutambulishwa na kikosi cha wananchi Young Africans msimu uliopita. Na sasa imetoka taarifa rasmi, Young Africans wanapaswa kuilipa klabu ya Bechem United milioni 216 ambazo ni sawa dola na 8,000. Nini ambacho kimetokea kwenye sakata hili la Augustine Okrah pamoja na Bechem United dhidi ya wananchi Young Africans? Ni kuwa Young Africans hawakuweza kumaliza pesa yote ya usajili ya kuweza kumsajili Augustine Okrah, mchezaji huyu ambaye aliweza kucheza kwa msimu mmoja ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, akarejea Bechem United na baadaye akaja akatambulisha tena na wananchi Young Africans, lakini hakuweza kutumika kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha wananchi msimu uliopita na hatimaye kuweza kumwacha kwa maana kwamba hakuweza kuendelea naye katika msimu huu wa 2024 2025.
Hivyo Young Africans wanapaswa kuilipa klabu ya Bechem United hela ya usajili ya mchezaji wao Augustine Okrah milioni 216. Kama hawatofanya hivyo ndani ya siku 45, basi sakata lolote ama ban kufungiwa kwa Young Africans kuweza kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani na nje linaweza kuhusika moja kwa moja. Hivyo ni lazima waweze kujibu ama kukubali kuweza kulipa fidia hizo na hela za usajili kwa klabu ya Bechem United ili waweze kuendelea kusajili ama kuepukana na adhabu zingine ambazo zinaweza katolewa na shirikisho la mpira wa miguu duniani la kimataifa FIFA. Na mtazamaji, hiyo ni habari ya tatu ambayo inagusa habari za kimichezo ndani ya mipaka ya Tanzania. Tukienda moja kwa moja kwenye habari zingine ambazo zimeendelea kushika kasi kweli kweli, ni kuhusiana na michezo ya ligi kuu. Mzunguko wa kwanza umeshatamatika, lakini bado kuna timu ambazo hazijaweza kumaliza mzunguko wa kwanza, wakati timu zingine zilikuwa zikishiriki kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, hivyo hazikuweza kuanza katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara, akiwepo Azam pamoja na Young Africans. Lakini Simba Sports Club yeye ilishajikita na kuanza kampeni zake vizuri kweli kweli baada ya kuichapa klabu ya Tabora United goli 3-0, na hivi sasa Simba Sports Club yupo kileleni akiwa na alama 3 na magoli 3 ya kufunga akiwa na clean sheet moja, na hivyo ndivyo ambavyo Simba Sports Club ameanza kampeni zake za kutaka ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2024 2025, wakati Young Africans wao watacheza na kumenyana vikali dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba Stadium. Na ligi kuu soka Tanzania bara michezo hii itarejea kuanzia tarehe 23, 24 na 28 kwa ajili ya mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili wa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Haya ni mambo ambayo yamejiri kwenye viunga mbalimbali vya kimichezo ndani ya mipaka ya Tanzania. Na moja kwa moja tunaelekea kwenye habari za kimichezo kimataifa. Hapa tunakwenda kuzungumza na kuangalia tetesi za usajili pamoja na matokeo mbalimbali ya mechi ambazo zimechezwa kwenye ligi tofauti tofauti. Na tukianza na tetesi za usajili hii leo, Joao Felix, mchezaji wa zamani wa klabu ya Atletico Madrid, lakini pia mchezaji wa zamani wa Chelsea kwa mkopo na mchezaji wa zamani wa klabu ya FC Barcelona, kutambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Chelsea Football Club akitokea Atletico Madrid kwa mkataba wa miaka 3 mpaka 2030 na kipengele cha kuweza kuongeza mkataba mwingine. Lakini Chelsea wameweza kufanya mabadiliko katika usajili huu ambao wameweza kufanya. Conor Gallagher, mchezaji wa zamani wa Crystal Palace ambaye alijiunga na Chelsea misimu miwili iliyopita, ameweza kwenda kujiunga na klabu ya Atletico Madrid katika usajili huu ambao umefanyika, wanabadilishana. Joao Felix anatoka Atletico Madrid, alitumikia FC Barcelona kwa mkopo, lakini sasa amerejeshwa rasmi kwa mkataba moja kwa moja kwenda Chelsea Football Club, na Conor Gallagher anapishana na Joao Felix kwenda kuichezea na kuitumikia klabu ya Atletico de Madrid. Lakini bado mambo yanaendelea kuwa mengi kwelikweli kwenye kikosi cha Chelsea, ikiwa bado hajapata kocha ambaye atawaongoza katika msimu huu 2024 2025. Hivyo kocha msaidizi ndiye ambaye anashikilia majukumu ya kuweza kuongoza kikosi hicho cha Chelsea Football Club. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, mambo yamekuwa ni kadha wa kadha, lakini tunakwenda kutazama pia matokeo ya ligi mbalimbali pamoja na mechi ambazo zimeweza kucheza siku ya jana na zile ambazo zinaendelea kucheza siku ya leo. Lakini kabla sijaenda huko, ni kujuze tu kuhusiana na sakata la mchezaji wa zamani wa klabu ya Manchester City Ilkay Gundogan, mchezaji huyu wa Kijerumani ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Barcelona msimu 2023 2024. Barcelona wameweza kumruhusu na kuondoka kwenye kikosi hicho kwa ajili ya kuweza kupisha ama kuweza kupunguza gharama za kuweza kuwasajili wachezaji wengine. Hivyo Barcelona wameamua kufanya hivi kwa sababu ya kukosa ama kuwa na ukata wa fedha wa kuweza kusajili wachezaji wengine. Hivyo wanalazimika kuweza kuondoa wachezaji ambao wanapokea mishahara mikubwa ili kuweza kusajili wachezaji wengine. Na miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kutolewa kafara ili waweze kusajiliwa wachezaji wengine ni Ilkay Gundogan ambaye alitokea klabu ya Manchester City inayoshiriki ligi kuu Uingereza kwa ajili ya kuweza kujiunga na Barcelona, lakini ametumikia msimu mmoja na sasa anarudishwa tena ama kuachwa na klabu ya Barcelona ili kuweza kuruhusu mambo mengine yaweze kuendelea. Pep Guardiola, kocha wake wa zamani, ameweza kutia sahihi ya yes kwa maana kwamba ndio amekubali kufungua mazungumzo na Ilkay Gundogan kuweza kurejea kwenye miamba ya soka ya Manchester City ili kuweza kuendelea kuitumikia klabu ya Manchester City. Ni hali kwa na furaha kwa namna gani kwa mashabiki wa Manchester City kumwona Ilkay Gundogan akirejea kwenye kikosi cha Manchester City. Hivyo ndivyo ambavyo Pep Guardiola ameamua kukubali na anakubaliana na uwezo wa namna ambavyo Ilkay Gundogan amekuwa akisaidia Manchester City sambamba na alikubali kuweza kuondoka kwenda kutumikia Barcelona, lakini bado Pep Guardiola anaonekana anahitaji sahihi ya Ilkay Gundogan. Nini hatima ya Ilkay Gundogan kwenye klabu ya Manchester City kwa namna ambavyo kikosi cha Manchester City kimekuwa na wapinzani wengi kwelikweli katika eneo la kiungo? Tutaona haya wakati ligi kuu zinaendelea kutimua vumbi na baadhi ya mechi zinaendelea kupigwa kweli kweli. Asante sana mtazamaji wa Alama Online TV. Mimi naitwa King Cheli, mfalme wa Kabumbu, ndiye ambaye nilikuwa nakujuza mambo mengi kuhusiana na habari za kimichezo kitaifa na ndani ya mipaka ya Tanzania na kimataifa pia. Endelea kusubscribe Alama Online TV ili wa kwanza kupata taarifa zote.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.